Wakazi wa vijiji zaidi ya vitano katika kaunti ya Homa Bay wamenufaika na mpango wa usambazaji wa maji kwa njia ya kidijitali. Awali walikuwa wanateseka kutafuta maji safi ya kunywa. James Latano alizuru kijiji cha Wii Amen na kuandaa taarifa ifuatayo.
Imekuwa ni ada kwa wakazi wengi kutoka vijiji mbalimbali katika kaunti ya Homa Bay kutembea zaidi ya kilomita 10 kutafuta maji ya matumizi ya nyumbani. Mitambo hii imebuniwa na teknolojia ya sensa, ambapo wakazi wanaweka hela kwa simu na kutumia kidude hiki cha kielektroniki kufungua maji kiasi ya pesa ambazo zimewekwa. Mitambo hii imewekwa kwa kipimo ya shilingi 2 kwa lita 20 ambayo wakazi wanasema ni bei nafuu. Ni mwamko mpya kwa wakazi wa kijiji hiki cha Wii Amen, sawa na vijiji vingine vitano ambavyo kwa sasa wakaaji watanufaika na maji safi yanayosambazwa kwa miale ya jua na kufunguliwa kwa njia ya kidijitali kwa ufadhili wa serikali ya kaunti ya Homa Bay. Hapo awali wakazi wengi walikuwa wakitegemea vidimbwi hivi ambavyo vilikuwa na maji chafu yaliyowaambukiza magonjwa mbalimbali, hasa watoto wa shule.
Of waterborne diseases, to some extent they have gone down. The community have benefited from clean and safe water because initially they used to draw water from the water pans which are scattered all over the place.
Siku hizi tuko na maji, saa yoyote unaenda unachukua maji kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Saa yoyote unaweza kupata hiyo maji. Kwangu hiyo maji ni tamu kwa kutumia, hata kwa ng'ombe tuko na nafuu na wanyama wetu zote.
Kulingana na waziri wa maji katika kaunti ya Homa Bay, Dickson Nyawinda, ingawaje kaunti hii iko kando ya ziwa Victoria, kuna haja ya kusambaza maji zaidi vijijini, haswa taasisi za elimu wakati huu wa tandavu ya COVID-19.
We are saying for us to make water accessible in a costly benefit way, the people must work together with the government. How? By introducing a system of charging and billing that is not costly for the person and not costly for the government. What are we trying to prevent? We are trying to prevent what we call non-revenue water. Everyone knows that if you buy water, you will not throw it away. No one will ever buy water and go and throw it away. So we are introducing what we call prepaid automated water meters.
Maji ni uhai na wakazi wa eneo hili sasa wako na sababu ya kutabasamu kwa kuwa watapata maji safi ambayo itawasaidia kwa kutopata maambukizi mbalimbali ya magonjwa. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Homa Bay.